Nashukuru leo tumetoka na ushindi mnono tulioutarajia. Simba yetu tumeiona inavyocheza, ni Simba ambayo inatupa matumaini ya kwenda kufika fainali na kwenda kuchukua kombe. Ushindi wa magoli 3-1 sio ushindi mdogo, kwa sababu ukiangalia mechi yenyewe ilikuwa tough. Wao walianza kutangulia kutufunga, lakini wachezaji wetu wa Simba walikuwa hawajakata, hawajavunjika moyo, wakawa wanacheza kwa kupasiana na kwa kujiamini, na tukaweza tukatoka ndani ya dakika 45 kurudisha magoli 2-1. Ndani ya dakika 45 za pili, tunajua Simba jinsi inavyocheza katika uwanja wake wa Benjamin Mkapa. Tumecheza vizuri na tukapata goli la tatu. Kiangalia Al Ahli Tripoli sio timu ya kubeza, ni timu nzuri, ni timu ambayo ilikuwa ina sifa kwenda makundi, lakini wamekutana na mfupa mgumu. Yaani Al Ahli Tripoli wamekutana na mfupa mgumu. Sasa bado Azam siku Alhamis, yaani huu mpira huu uliouona huu, bado Azam tunawahitaji Azam. Tukitoka Azam tunawahitaji Yanga. Lakini pia tumefurahi kumuona Elia Mpanzu jukwani. Elia Mpanzu tumefurahi kumuona jukwani. Kwa hiyo tunawapa salamu Azam na uongozi kama ulivyotuambia, dirisha kubwa anakuja Feisal Salum Feitoto, timu itakuwa imekamilika. Tunashukuru.
Sikiliza nikwambie, hii timu mwanangu hii, mimi sija kuongea kuliko mimi namtaka Utopolo. Mimi namtaka Utopolo. Naongea hapo mimi ndio bora mwenyewe. Kula make, namtaka Utopolo. Namtaka Utopolo Yanga. Namtaka Utopolo. Utopolo namtaka.
Bwana, umeonaje mchezo wa leo ndugu yangu?
Ambao ulikuwa umejaa bonge la hisia. Ni mchezo ambao ulikuwa umejaa hisia zake tofauti, lakini ni mchezo ambao ulikuwa na presha kubwa. Si wenyeji Simba Sport Club, lakini si wageni Al Ahli Tripoli. Ni mchezo ambao ulikuwa na mbinu zake, lakini mchezo ambao ulikuwa na hisia kuanzia kwa mashabiki. Kwa sababu gani? Simba hii ni mpya. Simba ilikuwa ni mpya kwa mashabiki, lakini pressure ilikuwa ni nyingi kuanzia kwenye mitandao. Baada ya Yanga kuwa wamefuzu, kuna waandishi habari wengi waliongea kwamba Simba ana kibarua kigumu, Simba hawezi kufuzu kwa Mkapa. Lakini niwakumbushe, hii ilikuwa ni mechi moja ndogo sana katika mechi ambazo Simba
Umemwona mgeni rasmi wa leo Yusuf Kagoma, uwezo wake na jinsi alivyokuwa anasaidia mabeki. Umeuonaje Yusuf Kagoma? Unamzungumziaje Yusuf Kagoma?
Yusuf Kagoma, Yusuf akaenda, Yusuf akaja Msimbazi. Ni mchezaji ambaye tunamjua kabla ya, ni mchezaji ambaye ana kiwango chake kwa muda mrefu. Kwa hiyo katika ile mido ya 6-8 mchango wake umekuwa ni mkubwa, na ndio maana majirani walikuwa wanaleta figisu ili asiweze kusajiliwa Simba kwa sababu wanajua kazi yake. Yusuf Kagoma anafanya ule mwendelezo ambao alikuwa anaufanya kabla ya ajaja Simba. Kwa hiyo sio jambo ambalo ni la kawaida.
Yote kwa yote, unaambiaje wana Simba waliohudhuria mechi ya leo na wale waliopo majumbani kwa Simba hii unaionaje?
Simba kwanza, klabu ya Simba ina utajiri wa mashabiki ambao sio jambo la kupepesa. Mashabiki wa Simba ndio wachezaji wa Simba. Ni mashabiki ambao ukiwaambia jambo la kuja uwanjani hawawezi kuangusha hata sekunde. Hebu fikiria, mpaka uwanja mzima ulikuwa ni full house, serusi kidogo tu. Kwa hiyo mashabiki wa Simba ni mashabiki ambao wanahitaji tuzo, na ndio maana mashabiki wa Simba walipata tuzo bora mashabiki katika mashindano ya FL. Kwa hiyo mashabiki wa Simba ni mashabiki ambao wa aina pekee yake, yani uwezo ukaona katika mashabiki wote unaweza kulinganisha na mashabiki wa Manchester, Chester City, Liverpool. Yani ni mashabiki ambao ukiwaambia jambo lao siku hiyo hiyo wanakutimizia. Wao ni mashabiki ambao wanahitaji pongezi kubwa, na mchezo huu umewafurahisha. Na umeona wachezaji baada ya kufunga goli la kwanza, la pili, lakini baada ya kupata goli la tatu, ambao goli la tatu ndio goli ambalo sisi limetupeleka kwenye tournament ambao tulikuwa tunahitaji. Umeona mashabiki uwanja mzima umenyanyuka na kufurahia, lakini pia wachezaji wa Simba wameenda kuwapongeza mashabiki ambao alikuwa ni mchezaji wa 12 uwanjani.
Asante, asante. Ndugu yangu, naona umevua jezi.
Simba wengi kipindi cha nyuma walikuwa muamini. Leo umeonaje kiwango chake?
Ni mambo tu, unajua wapenzi huwezi ukazuia nini ambacho anachofikiria anachokiwaza. Kibu ni mchezaji mzuri, ana uwezo mkubwa, hamna mtu ambaye asifahamu. Kwa mimi nimefurahi kwanza kwake na inaonyesha wake katikati kama kuna mfaida katika kumtokea, lakini sasa iko vizuri na iko sawa sawa. Yaani mimi ninavyowaambia Simba ndio inaweza kwenda hatua kubwa zaidi.
Tunashukuru sana.
No.